Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Tunaye shehe wetu wa mkoa anaitwa Hassan Kabeke. Yeye hana nia ya kuendeleza Uislamu katika mkoa huu wa Mwanza. Nadhani nia yake yeye ni kuleta vurugu na kujali zaidi maslahi yake binafsi kuliko maslahi ya BAKWATA. Ana genge lake la watu mamluki ambao anajitahidi kila anapopata nafasi anawapachika uongozi kwenye misikiti mbalimbali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Ustadh Abdul Rashid Muhammad, imamu mkuu wa Masjidi Taqwa Ghana. Sababu inayofanya nizungumze leo ni kutokana na hili jambo ambalo linatendeka na amelitenda mzee wetu mpendwa Mzee Jarufu Kulindwa, pasina fikra na pasina hekima. Naweza nikasema anatumiwa na wanaomtumia wanampotosha mzee wetu kikanuni na kihekima na busara. Katika maumbile ya mwanadamu, mwanadamu anapoelekea katika umri, namna unavyozidi kupanda kwa mwanadamu, basi mwanadamu anatakiwa azidishe hekima na busara. Lakini ajabu, mzee wangu inaonekana hana hekima na busara. Kuwatukana mashekhe, kuwatukana walimu, kuwatukana warithi wa mitume si jambo la hekima na busara. Busara ni kuwafata mashekhe, kukaa nao chini na kuwasikiliza. Penye kasoro mfate shekhe, mueleze kasoro yake ukiwa naye ili ajirekebishe. Lakini kutoka katika mitandao ya kijamii na kumtukana kiongozi wa dini, hiyo sio busara. Na yanayotendeka hapa katika mkoa wetu wa Mwanza chini ya shekhe wetu wa mkoa ni mambo ya kheri na ni mambo mazuri. Hakuna alilolifanya shekhe mimi nalijua kalifanya baya, halipo. Kwa hivyo mzee, hebu jitambue, jitambue na ujirejeshe. Rejesha hekima zako, rejesha busara zako, rejesha fikra zako. Kabla ya kuzungumza, hebu kwanza fikiria, tafakari kwa makini, kisha uzungumze. Na ukitaka kuzungumza, wafate viongozi wa dini. Dini yetu ina utaratibu, Mufti katuwekea utaratibu. Una kero wewe kama Muislamu, ngazi zipo za kutetea, za kupeleka kero zako, lakini sio ya dini ukapeleka nje na sheria ya dini, haitakiwi. Kwa hivyo alichokifanya mzee Jarufu amekosea pakubwa, amekosea pakubwa. Ni muombe mimi kama kiongozi wake kwamba arejeshe hekima zake na busara zake na fikra zake, ili aende sasa afanye mazuri. Wakati umeisha. Dunia ya sasa, muda huu wa sasa sio muda wa kuleta migogoro katika dini, sio muda wa kuwatukana viongozi, sio muda wa kutukana Waislamu, sio muda wa kupigana Waislamu kwa Waislamu. Huu ni muda wa Waislamu kupambana kuendeleza Uislamu mbele. Penye mapungufu, Mtume kashatuambia turejee kwa Allah na kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Simamia hapa.
Shikia hapa.
No.
Anza kwa majina yako tu hapo utaendelea kidogo.
Kwa majina naitwa Malilo Yahaya Juma Sambura. Mimi ni mjumbe katika Masjidi Taqwa. Niko hapa kwa muda mrefu kidogo. Ni katika uongozi uliowekwa na Shehe wa mkoa baada kuwa uongozi uliokuwepo kuvunjwa. Sasa tunashangaa huu Jarufu Kulindwa anakuwa anaanza kuwataki viongozi masheikh pasipo kuelewa na bila kutambua, na akiwa anadai sana yani kuwa yeye anakufa sana na subira kila wakati. Yeye anamvuruga shehe wa mkoa, anakaa anamsema shehe wa mkoa. Lengo na makusudi yake ni kutaka Subira atolewe, kitu ambacho yani haitowezekana, kwa sababu Subira ndiyo amekuwa ni chachu dhidi yake yeye. Yeye wakati akiwa katibu hapa katika Masjid Taqwa, yeye huyo huyo ndio alikuwa na wazee fulani walikwenda kuomba kwa mkurugenzi ili kuibadilisha hii Taqwa iwe katika taasisi ya watu wachache, kuitoa katika mikono ya BAKWATA.
Baada ya kugunduka kitu kama hicho kuwa hana lengo nzuri, basi ndio pale yani Subira alikuja juu na kurudisha huu msikiti katika mikono ya BAKWATA. Kwa hiyo kuanzia hapo amekuwa na chuki sana na Subira. Hata kipindi kile wakati Subira anafungwa sio kwa ajili ya wizi. Yeye amekuwa anasema Subira ni mwizi. Subira hajawahi kumuibia mtu. Alifungwa baada kuwa tayari kuna kesi kati ya uongozi uliokuwepo kung'ang'ania msikiti, hawataki kuachia madaraka. Ndio kesi ile ikaenda mahakamani. BAKWATA wakiwa wameshinda, basi wakamtengenezea njama na Subira akafungwa, na wala yeye hakutolewa kwa msamaha. Subira alikata rufaa mahakama kuu, akawa ameshinda ile rufaa. Baada ya kuona hapo, huyo Jarufu aliumia sana nafsi, kwa sababu hapa alikuwa anaiba, amefanya mambo mengi ya hovyo akiwa katibu. Sasa kiongozi gani mlevi? Nani muumini yupi anaweza kukubali kuongozwa na mlevi mzinzi? Ana mtoto wa nje anaitwa Baraka na yuko katika kwa binti yake Dar es Salaam. Tuna ushahidi, guest aliyokuwa akienda inaitwa Kanyigo karibu na Monarch. Yaani ni vitu viko wazi hapo alipo hadi anamaliza umri wake. Umri ameshakuwa na umri mkubwa, hana hata nyumba, anakaa kwenye nyumba ya kurithi ya familia, na mtu alishawahi kuwa diwani. Na utaangalia tu, lazima huyu mtu ana kasoro. Umeshakuwa diwani, unakosaje nyumba? Hata pagala la kusema amejenga yeye hana. Kwa hiyo kinachotakiwa anachofanya kumwataki Subira, unaona, anajua Subira amewekwa na shehe wa mkoa, yule kawekwa kwa katiba, kwa sababu Subira anafanya kazi. Hata zulia hili tunaikanyagia hapa toka miaka hiyo, uongozi uliopita na kupita, haujawahi kuweka zulia mpya hapa. Lakini chini ya uongozi wa Subira kama katibu tumesalia zulia jipya. Tumechimba kisima. Ni juhudi za huyu katibu Subira. Huyu ana makusudi yake tu binafsi, yani ana chuki zake tu na katibu basi, kwa sababu alimzibia kwenye ulaji. Huyu Kulindwa akiwa ni katibu amechukua pesa katika nyumba za wakfu. Hata siku moja hakuwahi kuitisha mkutano mkuu wa aina yoyote na waumini akiwa kama katibu. Pesa zote alizozipata katika lile jengo, wakati yule mama Kilombero wakati ameingia pale kwenye hospitali ile amewekeza pesa, hata shilingi haijulikani ilikwenda wapi. Kazi alikuwa anaenda kunywa pombe na malaya hao. Huo ni ushahidi uko wazi. Ndio maana amekuwa na chuki sana na Kabeke kwa sababu ya kumweka Subira. Subira anamzibia hapa. Na hii yote ni kwa sababu ya hivi miradi, hivi vyumba vya maduka viko hapa ndio vinamtoa roho. Anadhani Subira akitoka hapa yeye akiingia, kwa sababu yeye Subira ndio kikwazo, unaona, atakuja kunufaika na hivi vyumba vya maduka. Ndio maana anakaa anapiga kelele, mara Subira, mara Subira, mara Subira. Subira hajaiba, Subira sio mwizi, Subira ni mwadilifu hapa msikitini. Ndugu mwandishi, hayo ndio yangu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Kama ambavyo watu wamesema sana mitandaoni na katika vyombo vya habari juu ya kadhia ambazo zinazungumzwa katika mkoa wa Mwanza, na hasa hasa kuna tuhuma ambazo zimesemwa kuwa mimi Sadiq bin Ayub katika nafasi yangu ya uimamu niliokuwa nao katika msikiti wa Taqwa kwamba nilitolewa na Sheikh wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke. Jambo hilo sio sahihi, ni jambo ambalo halina ukweli ndani yake. Mimi nimetoka kwenye uongozi chini ya Shekhe wa wilaya Sheikh Hussein Mwamba. Yeye Sheikh Hussein Mwamba kwa madai yake alidai kwamba mimi nimeshindwa kusimamia maslahi ya baraza. Kwa binafsi yangu mimi ninasema kwamba hayakuwa maslahi ya baraza, yalikuwa ni maslahi yake yeye mwenyewe. Lakini kama inavyofahamika kwamba shekhe wa mkoa ndio shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza, na naamini kwamba hawezi kufanya jambo ambalo halina contraction, kwa maana ya uhakika wa kile anachokifanya. Ni shekhe ambaye mimi ninaamini anajitambua. Mimi nimefanya naye kazi kwa muda mrefu nikiwa ni mwalimu wa madrasa, na madrasa yetu ndio madrasa ilikuwa inabeba wanafunzi wengi kwenda maulidini. Kwa hiyo ninamfahamu, sio mtu ambaye anaweza akakurupuka katika jambo. Zipo kadhia mbalimbali ambazo zinazungumzwa, lakini ukimsikia kila mtu kwa namna alivyoweza kuzungumza, unaona kabisa kwamba mtu anaweza akazungumza kwa ajili ya chuki zake binafsi. Na kwa mantiki hiyo basi, mimi ninaweza nikasema shekhe wetu wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke anachokifanya anakijua, hawezi kufanya jambo ambalo ni la kuweza kuleta uvunjifu wa amani. Kuna vitu vingi hata mimi nimesikia mtandaoni na nimeona mtandaoni mashekhe na watu mbalimbali wakilalamika kuhusu shekhe wa mkoa. Mathalan, mtu mmoja ambaye alijitambulisha kuwa alikuwa ni shekhe wa wilaya ya Sengerema, pale alipomtuhumu shekhe wa mkoa kuwa ni tapeli. Binafsi nilimuona kwamba shekhe yule na yeye kapoteza dira na kapoteza mwelekeo, kwa sababu mtu unaweza ukawa unadai haki yako, lakini ukiidai haki yako nje ya utaratibu utakuwa umekosea. Na kwenda kusimama kwenye vyombo vya habari na kusema shekhe ni tapeli, jambo hilo halikubaliki katika Uislamu, halikubaliki kabisa, kwa sababu yule unayemzungumza ni shekhe wa mkoa, anaongoza Waislamu wa mkoa mzima, halafu wewe unatoka sehemu unakwenda kuzungumza kwamba shekhe ametapeli pesa zako kwa ajili ya hija. Umemdhalilisha, umemdhalilisha na wala sio kidogo, umemdhalilisha sana. Halafu unasema shekhe ameziwia baba yako mzazi asiende hija, wewe ndio ulikosea. Kwa mujibu wa maelezo yako ulizungumza kwamba ulimwambia baba yako asafiri na BAKWATA, baba yako akakataa, wewe ukamlazimisha. Maelezo yako wewe ukamlazimisha. Huoni kama na wewe ulivunja heshima baba yako? Baba yako amekukataza jambo halafu wewe umefanya hivyo. Basi tunapofika mahali kuwa tunalalamika kwamba shekhe amefanya jambo ambalo haliko sawa, huwa tunakosea. Tunakosea kwa sababu kama kuna mtu anatakiwa aanze kuulizwa kuhusu pesa hizo za kwenda hija za huyo mzee, wewe ndio mtu wa kwanza, kwa sababu wewe baba yako alikukatalia akakwambia hapana, wewe ukasema a, lazima uende na BAKWATA. Kwa hiyo mimi nataka nizungumze tu kwamba Sheikh wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke hawezi kuzungumza jambo ambalo litakuwa kinyume na utaratibu, na ninajua utaratibu. Lakini kuna tuhuma nyingine, ndugu zangu waandishi wa habari, ambayo huyu bwana ameizungumza kwamba Sheikh ameziwia pasipoti. Sio kweli. Mimi nina pasipoti yangu. Pasipoti yangu mimi nimekwenda kwa Sheikh wa mkoa ni akaniandikia barua Na akaisaini barua ile, nikaenda migration. Migration hawakuchelewesha, walinipa pasipoti yangu. Nimesafiri kwenda Dubai, nimesafiri kwenda Afrika Kusini, nimesafiri kwenda wapi kutumia pasipoti hiyo. Sasa unapofika mahali kumdhalilisha mtu ima tu kwa chuki zako binafsi, kwa sababu kwa kutoa kwenye nafasi labda uliokuwepo au kwenye mazingira fulani uliokuwepo, hilo sio jambo sahihi na si vizuri Waislamu tukaishi kwa kudhalilishana. Mimi ningependa niseme yapo na matukio mengi, msikiti wa Nuru, sijui wapi, mambo yamekuwa ni mengi mjini Mwanza hapa, lakini Sheikh wa mkoa hawezi kwenda kuzungumza jambo ambalo hana uhakika nalo. Nataka niwape mfano. Watu wote wanayezungumza Sheikh wa mkoa kwamba ana makosa, amefanya vibaya, mbona wanamtuhumu tu kwenye mabaya? Hivi huyu Sheikh wa mkoa hakuna zuri hata moja alilolifanya katika mkoa huu wa Mwanza? Hii ndio pointi yangu. Kwa mtu yeyote atakayetaka kuja kunihoji, mimi ninapatikanika katika kituo changu pale Madrasatul Munawwara kilichoko mtaa wa Kifua Wazi. Kuna vitu vingi na mimi ningekutwa pale kwenye ofisi yangu ningeweza kuzungumza kwa utulivu, kwa kuwa wakati wenyewe ndio huu, ni baada ya sala ya Ijumaa. Basi mnaweza mkatutafuta kwa muda wenu baadaye ili tuweze kuzungumza zaidi. Lakini mimi naweza nikasema mashehe lazima tufike mahali tuwe makini, na sio umakini tu, umakini wa hali ya juu, kwa sababu shekhe wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke hawezi kufanya kitu cha kubabaisha. Wanamtuhumu kwa kumshindikiza ubaya tu dhidi yake. Swali mimi ninauliza, hivi huyu shekhe wa mkoa hakuna zuri hata moja ambalo kalifanya? Na kama lipo, mbona hawalisemi? Mnasema mabaya tu. Kwa nini? Why? Kwa nini inakuwa hivyo? Lakini unaweza ukamkuta anayesema ubaya ni shekhe, ima kwa namna moja ametolewa katika uongozi. Mimi nilitolewa katika uongozi, lakini nafanya shughuli zangu, nafanya kazi ya dini, nina kituo changu naendesha. Sasa mtu ametoka kwenye uongozi anabaki analalamika, anapiga kelele kwa sababu ametolewa kwenye uongozi. Uislamu hauko hivyo, na maana yake kama tunataka kufanya mema, tusifanye mema kwa sababu ya kuwa viongozi. Hata ukiwa nje ya uongozi, kama unafanya kazi ya Allah, ufanye kazi ya Allah. Mimi niwaambie tu waandishi wa habari, mkipata wasa mtanitafuta na mimi ofisini kwangu. Hapa tumekuja msikitini kwa ajili ya ibada. Nitazungumza mengi kuliko haya. Na mzee wangu mzee Jarufu, huyu ni mzee wangu, namfahamu vizuri, amewahi kuwa katibu wa msikiti huu wa Takwa. Yapo mengi ambayo amefanya mazuri, lakini yapo mabaya ambayo ameyafanya. Sasa si vizuri tukakaa tunasema mabaya ambayo mtu kayafanya, sio vizuri na wala sio Uislamu. Ni katika sehemu ya kudhalilishana. Mimi naweza nikasema kwamba mzee wangu alizungumza kule, naweza nikasema kwamba kwa namna moja au namna nyingine alikosea. Anachotakiwa kukifanya apate utaratibu, apate busara itumike ili aweze kuipata. Kama kuna haki unaidai uweze kuipata haki yako. Waandishi wa habari, baada ya kusema hayo, mara nyingi tunazungumza huwa tunakosea. Kama tunakuwa tumekosea, afwan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.